Wa habari, mimi nawashukuru sana kwa kujitokeza kwenu na mkapata nafasi ya kutuhabarisha kuhusu hili lililotokea hapa.
Lakini sasa ingine watu nao watajua kwamba
Tuko katika mtaa huu wa Kongo na Mchikichi, mtaa ambao umepata madhara ya jengo kuporomoka.
sababu wameshatoa taarifa hizo uwazi tu ulivyo, unaweza ukashuka zaidi.
Na jengo hili ni ukweli usiopingika kwamba kumekuwa kuna maduka, kuna mizigo, lakini zaidi pia kuna watu.
Tumeshuhudia hapo vitu viwili vitatu vilidondoka na ingine bado halijashuka mpaka chini, inaweza ikashuka hapo.
Mpaka muda huu, ndugu waandishi wa habari, watu ambao tumeshawachukua tumewapeleka katika hospitali yetu ya Muhimbili ambapo sasa wapo wanaendelea na matibabu.
Raia wengine hao wakisogea kuhakikisha kwamba wanaenda kusaidia katika zoezi hilo la uokoaji. Mitaa zote itakuwa imezuka hapo, kila mtu anafanya lake kuhakikisha kwamba anaokoa ama kuokoa wale wenzao.
Na kuhusu taarifa za kiwango gani cha majeruhi, idadi ya majeruhi na kama kuna vifo vya watu ambao wamepatikana kutokana na hilo, tutaendelea kuhabarishana.
Uwepo mwingine ni mrefu zaidi kuingia hapo juu kule zaidi, ukiangalia hilo hapo kile ambacho kimetokea hapo chini.
Lakini mpaka muda huu hali ya usalama katika eneo hili ni kubwa, na ni waombe wafanyabiashara wote pamoja na ndugu na jamaa wote ambao rafiki zao na ndugu zao wako katika jengo hilo, tuendelee kuwa na subira.
Mimi ni Halid Ganga, niko na Violet Mboku na tukikupa taarifa ya kile ambacho kinaendelea moja kwa moja kutoka katika soko la Kariakoo ambapo taarifa ama tukio la ghorofa kuporomoka katika maeneo hayo, lakini yupo mwandishi wetu hapo Hussein Shafii pamoja na mpiga picha Kipchumba sasa anaenda kuungana muda si mrefu kuhakikisha kwamba picha ama tukio hilo tunalipata kwa kina zaidi.
Mpaka muda huu tumefanya jitihada za kuleta mitambo ambayo nyie mwafahamu greda au excavator huwezi kuipitisha barabarani, ni mpaka ubebe kwa robot. Robot ni gari maalum linalokuja na mitambo, na kwa mantikio muda huu tunapozungumza ipo karibu kwa ajili ya lengo la kuja kusaidia maokozi. Lakini pia ni watoe pia wasiwasi wananchi wote kwa ujumla kwamba polisi kazi yao ni kulinda amani iliyopo katika maeneo haya.
Mpiga picha Mboku ni sana kuhakikisha kwamba analeta picha hizo ili watu waweze kujua kile ambacho kinaendelea hapo.
Rescue ni kazi inayofanywa moja kwa moja na watu maalum.
Unavyoona hapo ndicho ambacho kilichopo hapo Kariakoo, wengine wako juu, lakini wengine chini hapo, na watu bado wengine wakiwa wengi na kwa taarifa nilizo
Kwa hiyo niombe sana tuendelee kuwa na usikivu, tuendelee kuwa na ustahimilivu, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa pole za dhati kabisa kwa watu wote ambao wanaweza kuwa wamepata majanga yao, ama kwa kupotewa na mizigo yao au ndugu na jamaa zao kupata majeruhi, hata mwenye majengo.
wakimbia wako ambao wamesogea mbali zaidi, lakini wapo ambao wako karibu zaidi.
Nitoe rai kwamba muda huu si muda wa kulaumiana ya kwamba nani amesababisha hili.
Tahadhari kwa ajili ya kusababisha wengine moto au wakaruhusu kwenda kwa ajili ya shughuli zao za uokoaji.
Sasa ni muda wa kuokoa wenzetu ambao jengo hili lina underground.